Audhu billahi samiul alim minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan mubarak wa saum maqbul. Waumini, ni siku nyingine tena ambayo ni siku ambayo ni bora, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuwa ni miongoni mwa wale ambao wana matarajio ya kutimiza siku ya sita ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zanguni, dadangu, ndugu yangu, saum ni kinga. Namna ambavyo tunafundishwa ni kinga kutokana na moto na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini saum ni kizuizi ambacho kinamfanya mtu kuwa mbali na waovu na kuwa mbali na wale ambao ni wakarimu wateule wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swali la msingi ni saumu ngapi ambazo umewahi kuzifunga? Labda utasema ni 5, labda utasema ni 10, labda utaweka kwa idadi maalumu ile ambayo utakayotaka kuiweka. Lakini swali kubwa katika hilo ni je, saumu zote hizo, je, umezifunga zikawa ni saumu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikusudia kwako? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia saumu kwako ili iwe ni daraja ya kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa saum ni sehemu, ni chuo, ni madrasa, ni kituo cha wewe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inakubidi uwe na matayarisho tangia mwanzo wa Ramadhan. Takbira imepigwa kwamba mwezi umeandama. Miongoni mwa mambo ambayo unapaswa kujitayarisha nayo, moja ni wewe kuijua nafsi yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, man arafa qadara nafsihi faqad arafa Allah, yule ambaye amejua uwezo wa nafsi yake basi anamjua Mwenyezi Mungu. Kumbe maarifa inaanza kwa nafsi yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ukaketi chini ukaifahamu nafsi yako ni wapi inazembea, ni wapi inakuwa na nguvu zaidi, ni wapi inateleza, na katika matelezo basi ujiwekee mikakati ndani ya somo kwamba hili ndilo nalotakiwa kupambana nalo, maana ugonjwa wako uko hapo, na ugonjwa huo ndio unaweza kukupelekea katika hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mbali na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, ukapata ya kwamba tatizo ambalo linakutatiza zaidi nafsini mwako ni urongo. Hapo ndipo unatakiwa kuanzia wewe kuanza kupambana na ugonjwa wa kusema urongo, na hadi ukajitoa na ukaitakasa nafsi yako kutokana na urongo, na ukajiweka ukawa miongoni mwa wale wa kweli. Hii ndio saumu. Lengo lake inataka ndani ya siku 30, siku 29 ikuache kwamba umekuwa katika daraja ya ucha Mungu, katika daraja ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saum, kujizuia kula na kunywa, kujizuia halali yako katika saum, katika mchana wa mwezi wa Ramadhan, hilo si lengo. Hiyo ni sababu tu ambayo itakufikisha katika lengo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukijua nafsi yako inakuwa ni sababu moja kubwa sana ya wewe utakapopata ile njaa ya kujizuia kula, utakapofikwa na kiu cha wewe kujizuia kunywa, basi ukakumbuka ya kwamba uko katika hali ya kuitakasa nafsi yako ili uweze kumpokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili nafsi yako iwe ni sehemu takatifu ya ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni mojawapo ya matayarisho, maarifa na kuijua nafsi yako, ukafahamu ni wapi ambako inafanya vizuri zaidi, na ukawa unaipa nafasi ya kuipongeza wewe mwenyewe, ukawa unaipongeza kwa kufanya hayo mema zaidi, ukajipata wewe ni khamsa salawat. Basi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan zidisha zaidi. Kama ulikuwa hauswali jamaa, basi hakikisha kwamba unaswali sala ya jamaa. Lakini ukapata ya kwamba ndani ya mwezi mtukufu, nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ulikuwa kweli unaweza kusoma Qur'an, basi fahamu ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi wa Qur'an, ndio mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuchagua kwamba atateremsha ndani yake Qur'an. Basi boresha Qur'an yako, boresha kisomo chako cha Qur'ani, boresha ufahamu wako wa Qur'ani, boresha, kithirisha na zidisha vikao vya Qur'ani.
Hakikisha kwamba basi wewe ni sababu ya watu kuijua ile Qur'ani. Hamna shida hata ukifanya, ukijiwekea ziara kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani jiwekee kitu ambacho ni maksus, jiwekee ziara ya Qur'an. Tembea madrasa, angalia watoto wanasoma vipi Qur'an, angalia watu wazima wanasoma vipi Qur'an. Kama unayo ibdaa mpya, kama una kitu kipi ambacho unaweza ukakivumbua katika usomaji Qur'an, basi fahamu ya kwamba huu ndio wakati wake ambao ni mahsus. Na mwisho wa siku utajipata ya kwamba upo katika aya ile ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba utajipata wewe ni miongoni mwa hao waumini ambao wamefaradhishiwa saumu ya funga, au wale ambao waumini ambao wamefaradhishiwa ibada ya saum, na wakawa ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni zawadi kubwa sana kwamba utakwisha mfungo na huko Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuteua wewe ni miongoni mwa wateule wake, amekuteua wewe ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa ni waumini, wamepata nafasi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru sana au tunashukuru sana channel hii ya Al Firdaus kwamba imejitolea kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa dakika chache wataweza kufika manyumbani kwako, wataweza kufika maeneo yako, wataweza kukufikia wewe kuhakikisha kwamba neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limekukuta hapo ulipo, hapo umeketi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.